Biblia inatuelekeza kumheshimu Mungu. Kuna njia nyingi sana wanadamu wanaweza wakatumia za kumheshimu Mungu. Kuja kwenye kusanyiko la Mungu na kumwabudu yeye katika roho na kweli
To come to the assembly of God and to worship Him in the spirit and truth
ni alama ya kumheshimu.
is a sign to honor Him.
Na tafsiri ya wazi kabisa, unamheshimu Mungu kwa muda.
And this is openly, you honor God by your time.
Ukipanda kumheshimu Mungu na Mungu atakuheshimu na wewe.
Until you honor God, God will honor you.
Lakini jambo la pili, watu wanamheshimu Mungu, wanamheshimu Mungu kwa mali zao.
The second, people honor God. They honor God by their worth.
Ukiwa na mentality tu ya kutoa ili ubarikiwe, hutaka uzione hizo baraka.
If you give an offering to receive blessings, you won't see the blessing.
Kwa sababu tunatoa kwa sababu tunamheshimu Mungu kwa mali zetu.
Because we offer because you honor God by your wealth.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Lakini namba tatu, watu wanamheshimu Mungu kwa utumishi wao.
But the third, people honor God by their ministry.
Unapomtumikia Mungu ni alama ya kumheshimu.
When you serve God, it's a sign to honor Him.
Unapojitoa kwa Mungu ukamtumikia yeye.
When you give yourself to God, you serve Him.
Kwa mfano kama mimi nimesimama hapa mbele yako sasa kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya mafundisho, ni alama ya kwamba namheshimu Mungu.
For instance, as I'm standing now before you right now, because of the prayers, because of teaching, it's a sign that I'm honoring God.
Kwanza aliponiita nikaitika.
The first, when He called me, I responded.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote tunachokifanya bure.
So there is nothing we do just for free.
Tunamheshimu Mungu hata kwa muda wetu.
We honor God even for our time.
Tunamheshimu Mungu kwa mali zetu.
We honor God for our wealth.
Lakini pia tunamheshimu Mungu kwa nguvu zetu
But we also honor God by our strength through serving God.
kupitia kumtumikia Mungu. Na ndio maana unaingia kwenye laana kama unamtumikia Mungu kwa mikono milegevu.
And that's why you get in the curse if you serve God with the weak hand.
Biblia inasema amelaaniwa
The Bible says, cursed is he
yeyote afanye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu.
who serves God with weak hand.